Nachukua fursa hii kuwasalimu. Hamjambo, habari za leo? Bwana asifiwe. Assalamu alaikum, na salamu zingine za kila mmoja sawa sana vile Mungu anakuwezesha kuelewa. Niko leo tena katika video hii, nashukuru kwa ajili ya kukutana nanyi. Naitwa Dr. Wilson Tayo na moyo wangu nampa Mungu tukufu. Leo amenitakasa tena na kunipa ruhusa ya kuwa miongoni mwa watu walio hai na kunikubalia kuwa katikati ya wateule na watakatifu. Asante sana kwa nyote ambao mnatazama video zangu, wale mnazifuata na wale mnatumia wengine. Mungu wa mbingu awabariki, Bwana wetu awawezeshe. Matamania mioyo yenu Bwana akutane nayo, naombeeni mema katika kila hatua. Asante sana kwa kila mmoja wenu. Basi video hii ya leo ningependa niseme hivi, ni mnielewe kwamba katika chaneli hii huwa sikuji kufundisha habari za Yesu, huwa sikuji kufundisha habari za dini, huwa sikuji kufundisha Biblia. Kwa hivyo wale mnaonisikiza na mnajua ni mhubiri, msianze kusema mbona sijaona hiyo kwa maandiko, sijaona hiyo kwa Biblia, sijaona hiyo, kwa sababu of course huwezi ukaona kwa sababu hujaitiwa mwito kama wangu. Hasa yale ambao Mungu hajakuitia hawezi kuonyesha. Mungu atakuonyesha tu kila ambao kinakuhusu, kila ambacho hakikuhusu hawezi kuonyesha. Hata wengine mnaweza kusikiza sana mkaona huyu mtu ni nabii wa uongo. Kwako ni nabii wa uongo, lakini kwa mtu mwingine ambaye Mungu amejalia kuelewa dimension hii ni nabii wa ukweli. Sasa unajua, na sitakukasirikia wala sitakuona kwamba ni dhambi. Watu wengi wamenitia moyo hapa, wengine wameniambia mtu wa Mungu endelea, wengine wamenitusi wakaniambia hiyo ni ushirikina, hiyo haifai. Lakini mimi sijavunjika moyo na nashukuru kwa wale mnaoniendelea kuniambia baba tunakufuata, baba tunakusikiza, endelea kutuelimisha. Na hiyo inanifanya moyo wangu unajipeana mbele za Bwana ili niweze kupata mavumbuzi mengi ya ndani yanayoweza kuwa vifunguo na suluhisho na majibu katika maswali ya watu wanaopitia hali ambayo haieleweki katika maisha, matatizo mbalimbali ambayo yanakumba maisha. Watu wanapita hali ngumu sana katika kila nyanja za maisha, na changamoto nyingi zimekuja katika mioyo ya watu, wamegeuka, wamekuwa wanyama. Vituko vingi vimejaa, watu wanatendeana wao wenyewe, watu wanatoroka na pesa za watu, watu wanaibia watu, watu wanaua watu, watu wanaroga watu, watu wana vituko vya kila aina. Hivyo basi Mungu naye amekuwa halali, Bwana amekuwa mwaminifu, anaachilia neema na vipawa kadha wa kadha na kutuma watendakazi katika dunia hii duara, ili kwamba waweze kusaidia wale ambao wameshikamana na wamepata changamoto hizi, ili waweze kuondoka katika mitego hiyo kupitia njia ambazo zinaweza kuwafaa na kumtukuza Mungu mwenyewe. Asante kwa hii video, karibu. Leo nitakufundisha jinsi ya kutumia na kufungua mambo yako kwa mwaka huu wa 2025, yani 2025, yani ya 2025 year. What are you going to do? Naenda kufanya nini ili ufungue mambo yako? Kumbuka hii fundisho ya hii video inaenda katika jambo lolote la maisha. Inaweza kuwa ni mambo ya magonjwa, unaweza kuitumia hii video kulingana vile ninafundisha. Inaweza kuwa ni masuala ya pesa, utatumia hii video. Masuala ya pesa inahusu kuajiriwa, inahusu kufanya biashara, inahusu milango kufunguka kwenda nje. Basi hiyo yote ni masuala ya pesa. Mungu akikujalia unaweza kuitumia hii video. Mambo kama ya ndoa, unataka kuolewa ama unataka kuoa na imekuwa ni changamoto, unaweza kutumia hii video. Unatafuta barua za kutoka nje ama barua za visa kama za nchi mbalimbali, au pengine pia uko hapo na unatafuta makaratasi huko nje, nchi za ng'ambo, wengi mpaka mpate documents hizi makaratasi ndio mruhusiwe kufanya kazi. Iwapo hauna hizi makaratasi, unapata kwamba unaweza kaa muda mrefu sana katika maeneo yale bila wewe kuruhusiwa kufanya kazi, na utakuwa umepoteza muda mrefu. Pia basi unaweza kutumia hii video. Kuna wakati imefundisha jinsi ya kufungua mambo ukitumia mchanga, lakini leo nitatumia product ingine ambayo ni common ya kawaida ambayo ninyi nyote Kila mwenye ananisikiza na mwenye ananitazama anaweza akaifikia, na inakuwa rahisi sana tena kuitumia kulingana vile nataka kuiweka.
It's 13 hours.
Basi hii video inaweza ikafanywa katika nyanja zote za maisha. Lolote ambalo unaona ni mlango umefungwa kwako, unaweza kuitumia ikafungua. Unaweza kuona umewekewa vikwazo, unaweza kuitumia ikafungua. Leo tutatumia kitu inaitwa kifuli. Sasa kifuli ni mojawapo ya vyombo ambavyo unaweza ukapata maarifa na neema ya kuvitumia kiunabii, kuitumia kiunabii ili iweze kuletea faida. Unaweza tumia kifuli kwa sababu jambo lolote ambalo haufikii ina maana kwamba limefungwa kwako, ndio maana haufikii. Mahali ambapo umetaka kuingia na haujaingia, basi hapo mahali pamefungwa, ndio maana haujaingiwa. Hata kama kuna mtu anakuzuia usipite pale, hiyo ni blockage, hiyo ni protection, ni blockage, ni defense, unazuilika. Kwa hivyo hiyo ni mlango umefungwa, ni kifuli. Kwa hivyo katika anga yoyote ambao umetaka kuingia, iwe ni ya uponyaji, iwe ni ya kifedha, ya biashara, ya kuajiriwa, ya kupata document fulani, kupata baraka za mke au mume, au wengine mmefungwa, mjapata watoto, mmewekewa vifuli, haujapata watoto, umewekewa kifuli, hauwezi kutoka nchi yako ukasafiri ukaenda nchi ya nje, umefungiwa pale nyumbani. Wengine mmefungiwa kwa biashara moja ambayo inaleta hasara, hauna mawazo ya kufunguka kuona wacha nifanye biashara nyingine nibadilishe. Wengine mmefungwa katika aina ya tatizo moja na macho yako yako pale, umedua, uweze ukawaza kwamba hauna creative ideas, mawazo ya kukusaidia kupenya, kusonga katika lengo lingine. Basi video inaweza kusaidia pakubwa utakapoitumia. Nunua kifuli kizuri, kifuli kizuri ambacho kinavutia machoni pa mtu atakayeiona, na pia ni kikubwa kidogo ambacho kikipatikana na mahali ambapo hapana mtu yeyote ambaye anaiona anatamani kwenda kuitumia. Kile kifuli ukishanunua, chukua mafuta ambayo yanaitwa door opener. Door opener, yani mafuta ya kufungua mlango. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanaziandaa hizo mafuta, door opener oil, mafuta ya kufungua milango. Sasa utafanya nini? Uta dress hiyo kifuli ndani ya hiyo mafuta kama kimefungwa. Uta dress hiyo kifuli ndani ya hiyo mafuta kama kimefungwa, yani utaipaka hiyo mafuta. Kumbuka, door opener oil ni mafuta ambayo tayari imeshatayarishwa, imetengenezwa, imeombewa, imekuwa dedicated, imeruhusiwa katika ulimwengu wa nguvu za Mungu. Sasa iko na upako. Sasa uko tayari kuiaddress, na hiyo una dress, unaipaka mafuta hiyo na unaanza kuiombea. Mungu akikujalia unaweza kufunga siku 3 na hiyo kifuli ukiomba. Asubuhi saa 12 unafungua jioni, saa 12 asubuhi unafungua jioni, saa 12 asubuhi unafungua jioni. Si lazima ufunge, lakini kuna viwango ambavyo vinataka vifunguliwe katika maisha yako, vinahitaji commitment ya juu. Kwa hivyo pamoja na kuomba na dimension ya kifuli, unaweza pia kufunga na kuomba. Unaweza pia kufunga, yani ujinyime kula, ujidedicate kwa ajili ya hiyo kifuli. Unapoomba umeipaka mafuta. Baada ya kuiombea siku 3, sasa kila ambacho unafanya, number 1, unaweza ukawa umetengeneza madhabahu ya kwako nyumbani. Unaiweka kwa madhabahu ya kwako nyumbani, unafungua, unaifunga, inabaki imefungwa kwa madhabahu yako ya nyumbani. Siku 3, masaa 72 yakiisha, unaitoa kwa hiyo madhabahu, unaifungua. Inabaki imefunguliwa na kifunguo yake unatupa, ili pasiwe na mtu atakayekiokota na akaitumia kufunga tena akifungua. Hiyo kifuli uihang mahali ifikiwe na watu, iwe imefunguka katika nyumba yako, iweke popote kwa nyumba ikiwa imefunguka. Mnanielewa watu wa Mungu? Basi as long as inakaa ikiwa imefunguka, nataka uwe na imani na uamini kwamba yale mambo uliyokuwa umefungiwa, iwe ilikuwa ni afya, iwe ilikuwa ni kibiashara, iwe ni ilikuwa ni mipaka umewekewa, huwezi fanya jambo fulani, basi yale mambo yatabaki yamefunguka. Imebaki wewe kuchukua hatua na kuingia ndani.
2025, mwaka huu Mungu akujalie hiyo huduma, ukiifanya wewe mtu wa Mungu ikuletee faida na ikuletee baraka. Namba 2, hiyo kifuli ukishaiombea, iwapo unaabudu kanisa na mchungaji wako anaelewa ama naruhusu, unaweza kutumia madhabahu yale, sababu kuna madhabahu ambao wachungaji wanayalinda, huwezi ukakaribia. Kuna mengine unaweza kuwa mhubiri wako anaelewa hayo mafundisho prophetic, mafundisho ya kinabii hizi za mystery. Sasa anakupatia nafasi, unaweza kuweka pale, pengine kama anaelewa. Manake wengine wanafikiria ni uchawi unafanya ama ni vituko unafanya ama ushirikina. Unajua knowledge kama haiko kwako, kama wewe hujapewa hiyo neema ya kujua hiyo area, hautaijua. Utaiita majina, utaibandika majina, utaita vyovyote vile unajua. Lakini Mungu atakapokujulisha ndipo utajuta na kusema na nimepoteza muda nikilaani hii huduma, kumbe ilikuwa ni huduma tu ya kweli. Sasa na Mungu hawezi akalipia kila ambacho hajaitisha. Kama ukimuuliza Mungu, huyu Tayo anapotosha watu, anafanya nini kwa screen, kwa YouTube, anaambia watu nini? Na kumbe Mungu ameniita kwa hiyo. Hawezi kujulisha wewe kwa sababu wewe hujaitwa kwa hiyo, ni mimi ndio nimeitwa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hivyo ndivyo utakavyofanya. Iwapo madhabahu hayo yanakubalika, utaomba kifuli uweke kwa madhabahu ikiwa imefungwa pamoja na kifunguo yake. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, iwe ni Ijumaa, alafu Jumamosi, alafu Jumapili, watu wakiabudu, huenda mtu mmoja akakiona akakipenda, akachukua kile kifuli akafungua. Mtu yoyote atakayefungua hiyo kifuli, mambo yako yamefunguliwa. Na ufai kuonyesha mtu aende achukue, ni mtu tu mwenye ataona atapendea. Ndio maana nimekuambia ununue kifuli kizuri kinachofaa, kinachopendeza. Hizi ni siri za kufungua mambo mengi ya kifedha na mambo ya maisha mazuri maishani mwako mwaka huu. Jambo lingine ambalo unaweza kufanya kifuli, ukishaomba namna hiyo na pengine madhabahu yenu haikubaliki na madhabahu yako haujatengenezewa, we mwenyewe hujaunda madhabahu, basi ni vizuri unaweza kwenda baada ya kukiombea na kudedicate, uende uweke kwa njia mahali watu wanapitia, kikiwa kimefungwa pamoja na kifunguo ndani. Yeyote atakayekiona atafikiria mtu aliangusha. Na kwa sababu kinapendeza na ni kikubwa na ni kizuri, kinafaa kitumike na kina funguo zote mpya, basi atachukua alafu atajaribu kufungua. Saa ile tu atafungua, mambo yako yatakuwa yamefunguka. Nenda ukafanye hiyo huduma na utaona Mungu wa uzima mwaka huu akikubadilisha maneno. Utaona Mungu akibadilisha. Watoto wako wamefungika, hawakupigii simu, hawakutumii pesa, hawakujali. Nenda kaombe na kifuli ukafanye vile nimekuambia. Ni milango ya fedha imefunga, nenda kaombe. Ni loan umetaka kuchukua mala, ijapokuwa nimewafundisha msikuwe wepesi kuchukua maloni. Nitakuja wafundisha madhara ya kuchukua loan, madhara yaliyo katika loan. Nimeshafundisha sehemu moja madhara ya loan, lakini nitakuja kufundisha deep zaidi ili muweze kuelewa. Lengo la wewe kupata loan nini? Lengo la wewe kupokea kukopa mikopo ni nini? Nitakwambia hiyo roho inatafutanga nini katika maisha ya mtu. Jambo lingine ambalo utafanya, Mungu kama akikujalia, hayo mambo matatu nimekuambia unaweza kuyatumia kwa kifuli. Huduma ya kifuli ni huduma ya kinabii. Mungu anaweza kuitumia kiajabu, mambo yako yakafunguka, maisha yako yakafunguliwa. Mwaka huu sisi katika huduma zetu, katika huduma yangu, wapendwa wote ambao wanafanya na mimi na wale ambao wanaomba na mimi katika ibada za kanisa, tumetangaza tuko katika preparation. Ni mwezi wa kujiandaa. Tunajiandaa kwa ajili ya mambo makubwa yaliyo mbele yetu, na mojawapo ya maandalizi ni kuelewa Mungu anasema nini, kukaa katika ulimwengu wa roho na kuweza kukaa katika maandiko na kuomba pia, na hata kujitakasa katika mfungo, ili Mungu atujalie tuweze kuwa kwa platform nzuri 2025, tuweze kuwa baraka katika maisha ya mtu mwingine. Basi asante kwa wale ambao mta practice hiyo video. Ikiwa Mungu atakujalia ukifanya hivyo, unaweza pia hata kufunga.
Unaweza kujinyima ukafunga siku 3 wakati unaomba na kifuli kabla hujaiweka kwa madhabahu au kwa njia au katika madhabahu yako ya nyumbani. Wote ambao mnanitazama na wale ambao mnanisikiliza, wacha Mungu awabariki na Bwana awape neema. Kulikuwa na mtu ambaye amefungwa hajakuja nyumbani, unaweza kufanya hiyo huduma. Kuna mume ambao unataka kumrudisha, unaweza kufanya hiyo huduma. Kuna mke aliyetoroka na watoto unataka warudi, unaweza kufanya hiyo huduma. Ni nini ambayo umefungiwa? Ni nini, ni wapi ambao umewekewa limit huwezi fika? Ni ofisi gani imefunga huwezi ukaingia? Ni nani ambao unataka kusalimia lakini ako juu sana uweze kufikisha mkono? Hapo hizo sehemu zote umefungiwa. Mtu wa Mungu, hii ni miondoko za kinabii, huduma za practical za kimatendo. Mungu akujalie. Unapofanya hiyo, wacha Mungu wa uzima akushangaze na aibishe maadui zako mwaka huu. Asante, tuonane tena. Bado natangaza wa Tanzania. Tanzania mwezi wa pili kuanzia tarehe 21 mpaka 23 Tanzania. Maandalizi ya semina hiyo iko inaendelea. Mtumishi wa Mungu wa kule Tanzania wanaandaa na kuongea pamoja. Grupu ya video ya WhatsApp iko pale, watu wanajiunga ili kuona kwamba ni watu wangapi watakao kuwa katika ukumbi, ndio waangalie ukumbi utakuwa wa size gani. Jambo la pili kuhusu utendaji, uingiaji wa semina hiyo, kuna watu ambao mungetaka bidhaa vya kiroho mbalimbali ama huduma zile ninafanya tofauti tofauti. Basi wale watu nimepeana ushauri kwamba ni vizuri kupeana orodha ya vitu ambao unahitaji, kwa sababu hizo vitu vinatengenezwa kwa ustadi sana na kwa njia tofauti tofauti kulingana na oda za watu, ili kwamba ziweze kuwasaidia. Mara naweza kuja hapo nikafundisha, lakini mkaitisha kitu fulani nikawa sijabeba kwa sababu sikupata oda ya mtu, hakuitisha. Lakini ninataka niwaambie ukweli, afadhali mjiandae tu, kwa sababu ukweli ni kwamba nitakapofika pale, Mungu akijalia, yale nitanena utapata kufunguliwa zaidi, utapata kufunguliwa macho zaidi, utapata yani Roho wa Mungu aliye ndani yako atakuelimisha. Utapata kwani miaka hii nimepotea. Mungu akuwezeshe na Bwana akufungue macho uweze kuelewa, na awape nguvu na hata uwezo wa kifedha wa kuandaa hiyo kongamano na hiyo semina, na watu kutoka Tanga, watu kutoka Morogoro, watu kutoka Mbeya, Arusha, Dodoma, Mwanza, Iringa na sehemu zingine zote, Musoma kule watu wanaonyesha. Hata nimeona wengine kutoka sehemu za nchi za nchi ingine. Kuna nchi hapo yuko hapo nchi kutoka nje amba anasema watakuja hapo Tanzania kwa hiyo semina. Kuna watu wa maboda nchi za Msumbiji, wapi wanakuja hapo kuja kwa hiyo semina. Kuna mtu mmoja amenitumia message pia hata kutoka Marekani, anasema mimi niko Amerika na huwa na watch Dr. Wilson Swahili na mimi ni Mtanzania, lakini kwa sababu utakuwa Dar es Salaam inabidi nikate ndege wiki hiyo nikuwe kule ili niingie hiyo semina, kwa sababu nataka nijifunze kwa hizo siku 3. Mungu anijalie niondoke na kitu ambao nimetaabika sana. Huo ni mtu amenitumia message kutoka US. Alafu kuna mwingine alituma kutoka Germany, anaulizia itakuwa lini ndio aweze kujipanga aweze kuingia kwa hiyo semina. Kuna wengi watakuja pale, hata kutoka Uganda wataingia pale. Kwa hivyo nataka niombe Mungu awajalie, Bwana awape neema na Bwana awezeshe. Msiogope na mambo ambayo mumepita. Kuna kila kitu kina masaa yake. Unajua hata kama mambo yako yaliisha, hata kama mambo yako hayafanyi, kuna masaa itajaliwa ifanye tena. Kwa Biblia inasema kuna matumaini ya mti, ukikatwa utamea tena, na kuna masaa ya mti kumea.
Kuna masaa ya mtu kumea. Labda nywele za Samsoni zilipokatwa, wale walikata wakujua kwamba siri ya nywele ni nywele humea tena. Waliochukua utukufu wako utatokea tena. Waliokata ndoa yako itamea tena. Waliokata hela zako zitarudi tena. Restoration iko pale. Mimi nakuja, Mungu akinijalia, anipe neema na kibali niweze kuzungumza na nyinyi na niwapatie siri za ufalme na siri za maisha, ili Mungu awajalie awatie alama. Sasa hii ni kutumia kifuli. Unanunua Friday alafu unafanya hiyo kazi. Nimekuambia Mungu akubariki. Asante, tukutane kwa video ingine. Bye bye.